Bumbuli hawamjui huyu, lazima waogope, wanajua chuma kimetua na wanajua kabisa kama aliyekwenda ndio atakuwa msemaji. Tunakwenda kuweka sawa, na hii nawaambia kabisa, wape salamu. Walinyanyasa sana Yanga hapa kati, waambie mimi nitaongea kiweledi, sio mropokaji, ila nitaongea kwa sauti ya mamlaka kwamba bwana msemaji kasema, na hiyo ndio hashtag tunayoanza nayo, msemaji kasema, kwa sauti ya mamlaka. Kwa sababu gani? Unajua hii unauliza utashindana, mimi sishindani. Yanga unyonge kwisha, ubaridi kwisha, sisi hatushindani. Na uzuri wetu ni kwamba tupo katika himaya. Hasani mweledi, mimi mweledi, tena mweledi mwenye mafanikio na kipato. Imeeleweka hapo vizuri? Mweledi mwenye mafanikio na kipato. Hatukuja Yanga sisi kuleta ujanja ujanja. Tumekuja Yanga kuisimamisha, kuivalue a proper brand ya Yanga. Halafu unaondoka baada ya miaka 4 unaambia mmeona nimewatoa kutoka bilioni 1 mpaka 8. Na department yetu sisi imeingiza hiki. Tumeivalue brand ya Yanga kutoka hapa mpaka hapa. Yanga imeshinda hivi kutoka hapa mpaka hapa. Na kwa ile value ambayo tunakwenda kuitengeneza, amini kwamba wewe mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga, unatakiwa ujiandikishe kwa utaratibu ambao tutakuja kuweka, na ile tozo ya kila mwezi ya wanachama, watu wakiwa wanaitendea haki, niamini mimi, Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote Afrika. Trust me. Kuna swali?
Ya sifa adhimu, sifa iliyonyooka ya muungwana mwenye akili timamu. Kwanza anamshukuru binadamu kwa sababu anamuona, kisha anamshukuru muumba wake, muumba ardhi na mbingu. Asanteni kwa wanahabari ambao mmekuja. Antonio NUGAZ jina langu, afisa uhamasishaji nafasi yangu, na sehemu katika nafasi nyingine tutakwenda kuzisema papa hapa katika namna ambavyo mnyiritifu na unyumbulifu jinsi wa kazi zitakavyokuwa zikifanyika. Lakini kwa mujibu wa muktadha ambao tutakuwa tukiutumia kama Young Africans, namna ambavyo Hassan Bumbuli na mimi tutakuwa tunafanya na department ya mawasiliano na habari na mawasiliano kutoka Young Africans, tutakuwa tukifanya kwa namna sisi tulivyokubaliana na tulivyojipangia, kwa sababu yamekuwepo baadhi ya maneno bwana hivi vile. Tuende kwa mujibu wa kile kinachotakiwa kufanyika ili tuitengeneze brandi ya Yanga kusimama kama brandi pekee namba 1 barani Afrika ndani ya miaka 3 ijayo, na we can manage to do it better iwapo ninyi mtatupa ushirikiano. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Yanga ni wazee wa kupindua meza ugenini, insha Allah tunakwenda Ndola na tunakwenda kupindua meza, kurudi na ushindi, tuweze kuingia hatua ya makundi kama ambavyo makusudio yetu tunayoyataka. Na makusudio makubwa ni kufanya makubwa kwenye msimu huu, kwa sababu wenyewe wanasema sisi tumepata mbeleko, lakini acha mbeleko tuitendee haki, acha mbeleko tuifanye kwetu sisi kwamba iwe ni fursa adhimu, fursa ambayo inajitegemea kwa kila mmoja kwa namna ya pekee. Ningependa kuwashukuru sana waandishi wa habari na.